Amegutuka ndani ya shimo kutuna, tena amekasirika, hasira zenye kununa. Nyoka anababaika shimoni kwa kujikuna. Siafu wamekazana, nyoka amekasirika. Shimoni ataondoka, hilo nataja kwa jina. Nyoka anajua fika, siafu wakiungana, nguvu zao zaongezeka, shimoni watagomana. Siafu wamekazana, nyoka amekasirika. Siafu wakijishika mshiko kushikamana, kwamba wanampeleka wao sultani bwana, shimoni wanapofika. Nyoka la kufanya hana, siafu wamekazana, nyoka amekasirika. Siafu wanapofika na nyoka wakikutana, nyoka hawezi kufoka, huwa ametulizana. Ndipo nyoka huondoka na wana wakilizana. Siafu wamekazana, nyoka amekasirika. Kupo na kukanganyika, hilo na tujue sana. Nyoka anapoondoka, siafu hulaliana, huumiza hupumzika, hapo hakutafanana. Siafu wamekazana, nyoka amekasirika. Nyoka akishaondoka na siafu hujazana, shimoni wakipeleka vyakula kuliliana, ndilo walilolitaka wale wa kutulizana. Siafu wamekazana, nyoka amekasirika. Maswali ni kwamba eleza maudhui ya shairi hili. Kwanza naona umoja. Kwa mfano siafu wakiungana. Kuna maudhui ya uongozi kwa sababu wanasema katika ubeti wa tatu kwamba wanampeleka wao sultani bwana. Aidha kuna pale ambapo tunaona nyoka akishaondoka na siafu hujazana, shimoni wakipeleka vyakula kuliliana, ndilo walilolitaka wale kwa kutulizana. Siafu wamekazana, aha, nyoka amekasirika, kuonyesha kwamba wana umoja. Swali lingine, kwa kutegemea vigezo vifuatavyo, eleza bahari za shairi hili. Vina, kuna ka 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 vya ndani na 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 nda. Hivyo litakuwa ni shairi la mtiririko, kwa maana kuna kutiririka kwa vina vya ndani na vya nje. Swali lingine, kwa kutumia kigezo cha vipande tunapata kwamba hili ni shairi la Mathnawi. Naam, kwa sababu lina vipande viwili. Pia ni la tarbia ikiwa utatumia kigezo cha mistari au mshororo. Swali lingine ni bainisha matumizi matatu ya jazanda katika utungo huo. Jazanda ni nini? Kwa mujibu wa kamusi ya karne ni kwamba jazanda ni picha ya kitu iliyomo kichwani mwa mtu, pia huitwa taswira. Kwa mfano tukiona nyoka huenda anasimamia viongozi wabaya, alafu kuna siafu ambao huenda wanasimamia watu ambao wanaongozwa kwa sababu ni wengi. Shimo huenda ikawa ni makazi ambako yule kiongozi amekaa. Swali lingine, andika ubeti wa sita katika lugha ya Tutumbi. Swali rahisi, upate alama zako 4. Onyesha namna mtunzi alivyofaulu kutumia kibali chake katika ubeti wa pili. Ubeti wa pili ni shimoni ataondoka, hilo nataja kwa jina. Nyoka anajua fika, siafu wakiungana, nguvu zao zaongezeka. Shimoni watagomana, siafu wamekazana. Una kwanza kuna kubadilika wa neno jua, inafaa iwe jua, yani hivi, alafu imebadilika na kuwa vile. Hivyo inamaanisha kwamba ni tabdili, imeweza kubadili muundo. Pia kuna nguvu zao zaongezeka, na kwanza wameweza kufanya tabdila ili kupata ili labda kurahisisha matamshi. Anajua.
Alafu kuna nguvu zao zaongezeka. Tunaona kuna inkisari. Inkisari ni ufupishaji wa maneno. Inafaa kuwa nguvu zao zaongezeka, shimoni watagomana. Zaongezeka, zaongezeka. Si unaona ingekuwa na o za ingeongezwa pale, lakini imeweza kutolewa. Na ukiweza kuhesabu itakuwa basi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ingekuwa tungetumia hii ingetokea kuwa 9, na hivyo ingeathiri mizani ambayo inafaa iwe minane minane kwa kila kipande. Eleza toni ya shairi hii. Je, unafikiria ni toni gani? Alafu kuna swali lingine, eleza maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumika katika shairi kutuna na wakilizana. Wakilizana. Wakilizana ndio hii. Alafu kuna hii ingine kutuna, ndio hii ndani ya shimo kutuna. Tuna ni jaa kwa kitu kama mpira, gunia, mtu, yaani kufimba au kufura. Oh. Pia inaweza kuwa na maana ya pili, kuwa na hasira kubwa. Hivyo kulingana na shairi lile tunaambiwa nyoka amegutuka ndani ya shimo kutuna, tena amekasirika, hivyo ni kule kununa. Naam. Hivyo kuna toni ya huzuni kwani hadi ana hasira.